Hivyo tunaendelea na kipindi chetu.
And you have seen that you are sent to preach and to have power.
Tumeona ya kwamba tumetumwa kuhubiri na kuwa na nguvu, na tumeona ya kwamba tunapoanza kuhubiri, tunapoanza kumtii Mungu, amri ya Kristo,
And you have seen when you begin to preach, when you begin to obey God, the commandment of Christ, the Lord goes with us, confirming His word with miracles, signs, and wonders.
na Mungu anaenda pamoja nasi akidhihirisha neno lake na ishara na miujiza.
Hallelujah. It is when we go witnessing that the power of God is activated.
Haleluya. Tunapoenda kushuhudia, nguvu ya Mungu inafanyishwa kazi, inadhihirishwa, inaonekana.
It is manifest. It is seen. Hallelujah.
Haleluya.
Now I want us to go to the other point,
Na sasa nataka tuende katika kipengele kingine ambacho tutamalizia nacho.
which I will be finishing with. We saw that we are given power, but it's manifested through preaching.
Tumeona kwamba tumepewa uweza na inaonyeshwa kupitia mahubiri.
Hallelujah. But now I want to go ahead and say this power is given to us.
Haleluya. Sasa nataka niende mbele niseme hii nguvu imepeanwa kwetu,
It is a power over all sicknesses and diseases
ni power ya juu ya magonjwa yote na ulemavu wote na pia mapepo yote, sio mapepo mengine, sio magonjwa mengine.
and the power over all devils. Not some devils, not some sicknesses. The Bible says, well, Acts 1:8, as we shall receive power after the Holy Spirit has come upon us,
Biblia inasema Matendo ya Mitume 1:8 ati ya kwamba tutapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yetu, ili tukawa shahidi.
that we may be witnesses. God wants us to witness with power.
Mungu anataka tukashuhudie na nguvu.
This is to show Christ is alive.
Hii ni kuonyesha Kristo yuko hai, ni kusema ya kwamba anaponya watu, wanaponywa.
When we say he heals, people get healed. When we say he sets people free, people are set free.
Akisema anaweka watu huru, watu wanawekwa huru.
When we say sinners are changed,
Akisema ya kwamba wenye dhambi hubadilishwa, unaona wenye dhambi wakibadilika.
we see sinners becoming saints. We see people becoming children of God.
Tunaona watu wakifanyika wana wa Mungu.
The power to change people being released through us,
Nguvu ya kubadilisha watu inafanyika kazi kupitia Roho Mtakatifu.
through the Holy Spirit. This is the same power that was with Jesus Christ.
Hii ndio tu ile nguvu ambayo ilikuwa na Yesu Kristo, na akatupatia hiyo nguvu ile ambayo alikuwa nayo.
And he gave us that same power that he had. Hallelujah. He never gave you a small power.
Haleluya. Hata hajakupatia nguvu kidogo, hajakupatia kipimo kichache.
He never gave you a small measure. He says, all authority and power is given to me. Go you.
Amesema ya kwamba nguvu yote imepeanwa kwangu, nendeni, kwa sababu ni yeye mwenyewe anaenenda pamoja nawe, akidhihirisha neno lake na ishara zikifuatilia.
Because it is him, himself, going with you, confirming the word with the signs following. Hallelujah.
Haleluya.
Let's look at Matthew 4:23.
Wacha tuangalie Mathayo 4:23.
Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom.
Yesu alienda huko Galili akifunza kwa sinagogi na kuhubiri injili kwa ya ufalme.
Now underline what I'm going to read.
Sasa piga mstari ile nitakayosema,
The last sentence of that verse.
ile ya mwisho katika huo mstari.
Healing all manner of sickness
Akiponya aina ya magonjwa yote
and all manner of disease among the people.
na kila aina ya magonjwa iliyokuwa kwa watu.
The Bible is emphasizing healing all manner of sickness and disease.
Biblia inatilia mkazo akiponya kila aina ya magonjwa na ulemavu.
That's the power that is with Christ.
Hiyo ndio nguvu iliyo kwa Kristo.
And verse 16 of Matthew 8,
Na mstari wa 16 wa Mathayo, na jioni ilipofika,
it says, when the evening was come, they brought many who were possessed with devils.
wengi wakaletwa huku wamepagawa na mapepo,
And he cast out the spirit with his word
na akitoa roho na neno lake,
and healed all that were sick.
na akaponya wale wote walikuwa wagonjwa.
I write the word all.
Papiga mstari wote, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. Hallelujah. This is the power with Christ.
Haleluya. Hii ndio nguvu iliyo na Kristo, kutoa mapepo yote, kuponya kila aina ya magonjwa.
Casting out all devils. Healing all sickness and diseases. There was no sickness that would stand Jesus.
Hakuna magonjwa yoyote yangesimama na Yesu, hakuna ibilisi.
There's no devil. One day when he crossed over to Gadarenes,
Siku moja alipovuka kwenda Gadarene,
he met a man who had thousands of devils.
akikuta mtu ambaye alikuwa na aina ya ile aina ya mapepo, alikuwa anajiita Legion, na akazitoa zote.
He called himself Legion. And he casted them out. Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. But now we are his body.
Na sasa sisi ni mwili wake, ni yeye ambaye anafanya kazi ndani yetu, na ametupatia ile nguvu, sio nguvu kidogo.
He is still the one in operation in us. And he has given us the same power. Not a smaller power. He never gave you a smaller Holy Ghost.
Hata hatukutupatia Roho Mtakatifu kichache.
The Holy Spirit is a person.
Na Roho Mtakatifu ni mtu
And he is in you and me in fullness.
na ako ndani yako na yangu kwa wingi.
Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Mungu
Glory to God. In completeness.
Kwa ukamilifu wote.
Ukamilifu. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Matthew 10 verse 1.
Mathayo 10 mstari wa kwanza.
When Christ was sending them to preach,
Wakati Yesu Kristo alikuwa na watuma wakuhubiri,
he did not give them less power.
hakuwapatia nguvu chache.
Let's read.
Wacha tusome.
The Bible says in Matthew 10 verse 1,
Inasema katika Mathayo 10 mstari wa kwanza, wakati alipoita wale 12, wale 12 wafuasi wake, Biblia inasema aliwapatia nguvu
when he had called unto him the 12 disciples, Bible says he gave them power against unclean spirits
kupigana na maroho machafu na kuyatoa na kuponya.
to cast them out and to heal. Now underline also that sentence.
Sasa piga mstari hiyo.
And to heal all manner of sickness
Na kuponya kila aina ya magonjwa na ulemavu, na kila aina ya ulemavu.
and the disease. All manner of disease. What are you getting from there?
Unapata nini kutoka pale?
You are getting as if you are reading Matthew 4.
Unapata ni kama unasoma Mathayo 4.
Jesus went about preaching, teaching and preaching, healing all manner of sickness and all manner of disease.
Yesu akaenenda akifunza na kuhubiri, akiponya kila aina ya magonjwa na kila aina ya ulemavu.
Now he is sending the disciples to do the same.
Na sasa nawatuma mitume wafanye hivyo hivyo,
And he gives them all power to heal all manner of disease and all manner of sickness.
na anawapatia nguvu ya kuponya kila aina ya magonjwa na ulemavu.
He gave them his power in fullness.
Akawapatia nguvu yake yote kwa ukamilifu.
And that is what Christ has done to the church even today.
Na hivyo ndivyo Kristo amefanya kwa kanisa leo.
Let us look at Luke 9 verse 1.
Wacha tuone Luka 9 mstari wa kwanza.
And he called his 12 disciples together.
Na akawaita wafuasi wake 12,
And he gave them power and authority over all devils
akawapatia nguvu na mamlaka juu ya mapepo wote na kuponya magonjwa.
to cure diseases. See the power he is giving us.
Ona ile nguvu anayotupatia.
He is not telling us that you can cast out this devil and not another.
Hatuambii ati ya kwamba unaweza toa hii pepo bali si ile.
He gave you power to cast all
Alitupatia nguvu ya kutoa mapepo yote.
devils. I know some people now are getting surprised.
Na sasa naona watu wengine wanaanza kushangaa.
I'm changing your theology.
Sasa naanza kubadilisha masomo yako, naanza kubadilisha mafikira yako, kwa maana watu wengi wamefunzwa ya kwamba kuna mapepo huwezi toa.
I'm changing your thinking. Because many people have been taught that there are demons you cannot cast. But Jesus here is saying, he has given you power to cast all.
Wakati Yesu alikuwa anasema amekupatia nguvu ya kutoa yote.
When Christ went to hell
Wakati Yesu alipoingia kuzimu na akamshinda shetani, alikabiliana na mkubwa wa mapepo yote kwa ajili yako na akakupatia huo uwezo.
and overcame Satan, he dealt with the hand of all demons for you and gave the credit to you. When you conquered the devil, that old serpent,
Wakati unaposhinda ibilisi, yule joka wa zamani, ni kama yeye umemshinda.
it's as if you conquered him. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. But how the way we are taught these days
Jinsi tunavyofunzwa siku hizi na ya wakati wa kale,
and of all days, it's like there are devils which are so powerful you cannot cast them out.
ni kama kuna mapepo yenye nguvu sana ambao hatuwezi yatoa, lakini wacha tuone, kwa maana kuna mafunzo aina nyingi kuhusu ibilisi, ya kwamba kuna mapepo huwezi toa, kuna magonjwa huwezi ponya.
But I see, because there are many teachings today about levels, that there are demons you cannot cast, there are sickness you cannot heal. Hallelujah. But that is not what I see.
Haleluya. Bali hiyo sio ambayo tunaona.
These teachings are limiting faith of many.
Hii ni mafunzo yanatia kiwango hii imani,
It has limited the faith of many and created fear in the saints.
inapima imani ya watu wengine na inaleta woga kwa waumini.
Some people have felt, some believers have felt that the power they have is inadequate.
Na watu wengine wanaona ni kama ile nguvu ambayo wako nayo haitoshi.
They feel the power they have is inadequate to cast out certain devils.
Wanahisi ya kwamba ile nguvu wako nayo haitoshi kufukuza mapepo mengine.
And that is why we are not seeing the power of God manifesting everywhere where believers are.
Na ndio sababu hatuoni nguvu za Mungu zikidhihirisha mahali kila mahali.
And as a result, other saints have become, other believers have become captive.
Na kama matokeo, waumini wengine wamekuwa mateka.
They are going from one place to another,
Wanatoka kutoka mahali moja hadi kwingine wakitafuta mtu wa kutoa mapepo.
seeking for somebody to cast out the devil. And some have landed into the hands of diviners
Na wengine wameanguka katika mikono ya waraguzi na manabii wa uongo na walimu wa uongo.
and false teachers and false prophets. But what do we see in the Word of God?
Lakini tunaona nini katika neno la Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
And what do I see?
Na naona nini hapa?
And I talk also from my experience.
Na kutoka ujuzi wangu, Kristo, haleluya,
Christ Hallelujah. He has given us power and authority over all sickness and over all manner of diseases
ametupatia nguvu na mamlaka juu ya magonjwa yote na ulemavu wote na kwa kila ibilisi na kuzitoa.
and over all devils to cast them out. Tell your neighbor, that devil that has been disturbing you, can cast it out.
Ambia huyo jirani yako, huyo pepo amekuwa akikusumbua, unaweza mtoa.
Those demons which have been bringing havoc in your area, you can bring them down.
Hiyo mapepo ambayo yanaleta mchafuko katika mahali unaishi, unaweza yakemea kama unaweza amini, kwa sababu umepewa
If you can believe, because you have been equipped. That same power that raised up Jesus from the dead
hiyo nguvu ambayo ilimfufua Yesu kutoka kwa wafu, ndiyo nguvu ambayo inafanya kazi ndani yako.
is the power that operates in you. That same power that defeated the devil, Lucifer himself,
Hiyo nguvu ambayo ilimshinda Ibilisi, Lusifa mwenyewe,
is the same power that is operative in you.
hiyo ndiyo nguvu tu ambayo inafanya kazi ndani yako.
Mark 16 verse 18.
Marko 16:18 Biblia inasema,
The Bible says, and these signs shall follow them that believe.
na hizi ishara zitawafuata waaminio.
It does not say these signs shall follow them that have a certain level.
Na haijasema hii itafuata, hii ishara itafuata wale ambao wanako na kiwango fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
I know people have a big positions in church,
Ninajua kuna watu wako na cheo kubwa sana kanisani, bali hawezi toa hata pepo.
but they cannot cast out a devil. It is not your position in church that casts out a devil.
Sio kiwango chako ama cheo ambacho uko nacho kanisani kinaweza kufanya utoe mapepo.
It is not your position in church that can heal.
Sio ile cheo uko nayo kanisani inaweza ponya.
The Bible says, all these signs shall follow them that believe.
Biblia inasema hizi ishara zote zitawafuata wale wanaoamini.
In my name shall they cast out devils.
Katika jina langu watatoa mapepo.
That is Jesus talking about it.
Huyo ni Yesu anayonena haya.
They shall speak with new tongues,
Watanena kwa ndimi mpya
that all that shall believe.
ili wao dunia yote iamini.
He continues to say, they shall lay hands on the sick, they shall recover.
Watapowekelea wagonjwa mikono watapona.
What am I saying? The qualification is to be a believer of Christ.
Ninasema nini? Hii hitimu ni kwamba ukaweze kuamini kwa Kristo.
As far as you have Christ in you, you are full of the Holy Spirit.
Kama uko na Kristo ndani yako, umejawa na Roho Mtakatifu, ile tu unahitaji ni kumwamini, kuwa na imani, na unaweza pia kuwa na hii uwezo wa kutoa mapepo, wa kuponya magonjwa, kufanya miujiza na ishara.
All you need is to believe Him, to have faith, and you can possess His ability to cast out devils, to heal the sick, to do wonders and signs. When you begin to witness, because it's the Lord who will be working with you.
Unapoanza kushuhudia, kwa maana ni Bwana atakuwa anafanya kazi pamoja nawe.
I know right now people are asking, man of God, what are you saying?
Najua ya kwamba watu wanauliza, mtumishi wa Mungu unasema nini?
I thought there are demons I cannot cast.
Unajua kuna mapepo, ninajua kuna mapepo siwezi toa.
There are people who have been running away and they are born again.
Kuna watu wamekuwa wakitoroka ilhali wameokoka.
Have you ever seen a dog?
Umewahi ona mbwa?
A dog that is afraid of you.
Mbwa ambaye anakuogopa.
Usually when you go to that home,
Ukienda kwa hiyo nyumba inaanza kubweka.
it starts barking. Hallelujah. But it has put its tail behind,
Haleluya. Lakini imeweka mkia wake nyuma, tayari kutoroka.
ready to free. Hallelujah. If you take action.
Haleluya.
But some people get afraid and they run.
Na bali watu wengine huogopa, wanatoroka.
And the dog which was afraid of you runs after you and bites you.
Na ile mbwa ambayo ilikuwa inakuogopa inaanza inakukimbiza, inakuuma.
That's what demons have been doing to the believers.
Hivyo ndivyo mapepo yamekuwa yakiwafanyia wao.
If that dog barks and you pretend you are taking a stone,
Hiyo kama huo mbwa anaweza bweka na ujifanye unachukua jiwe, huo mbwa atakimbia mbio,
that dog runs away because it knows you know you have power.
kwa sababu amejua, unajua ya kwamba uko na nguvu.
Tell your neighbor, arise and begin to operate under the power of the Holy Spirit.
Ambia jirani yako, inuka na uanze kufanya kazi kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Let us see 1 Samuel 17.
Haleluya.
1 Samuel 17,
Samueli wa kwanza 17
40 to 51.
40 na 41.
And I want to show you about this issue of levels.
Nataka kukuonyesha hii hali ya kiwango.
The children of Israel were now fighting the Philistines.
Wana wa Israeli walikuwa wanapigana na Wafilisti.
Hallelujah. And the Bible says there was a man called Goliath, a giant.
Haleluya. Na Biblia inasema kulikuwa na zimwi ambalo lilikuwa linaitwa Goliath,
And he was challenging the army of Israel.
na lilikuwa linatia changamoto jeshi la Israeli.
These are men of war.
Hawa ni watu wa vita.
These are men like Saul who had fought battles.
Hawa ni watu kama Sauli walikuwa wamepigana vita.
These are men who had levels.
Hawa ni watu walikuwa na viwango,
But they could not stand Goliath
bali hawangeweza kujizuilia Goliathi hadi yule kijana mdogo alikuja pale, ambaye hakuwa na ujuzi wa vita.
until a young boy comes in the scene. A boy who was not experienced in battle. He was a shepherd.
Alikuwa mchungaji.
In terms of levels of a soldier, we can say he was the least.
Katika hali ya viwango ya majeshi alikuwa mdogo sana, lakini aliweza kumsimama Goliath na akamuua.
But he withstood Goliath and slayed him. Hallelujah.
Haleluya!
Why?
Ni kwa nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Goliath represents a very high level demon.
Goliath anasimamia mapepo ya hali ya juu sana.
Hallelujah. That caused fear to the whole
Haleluya. Ambayo huleta woga kwa ulimwengu, Waisraeli wote.
children of Israel. Hallelujah. Even to the King Saul and to the brothers of David who were experienced soldiers.
Haleluya. Hata mfalme Sauli na pia ndugu wa Daudi ambao walikuwa na ujuzi katika vita.
What was the difference?
Na tofauti ilikuwa nini?
David was abiding in the presence of God.
Daudi alikuwa anakaa katika uwepo wa Mungu.
David had an anointing, and the power of God was upon him.
Daudi alikuwa na upako na nguvu za Mungu zilikuwa juu yake, na alikuwa anajua neno la Mungu na akatumia neno la Mungu.
And then he knew the word of God, and he used the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
He knew who he was in God and what his God had said.
Alijua yeye ni nani katika Mungu na yale Mungu ameyasema, na alikuwa anajua ya kwamba Mungu hawezi badilisha neno lake.
And he knew God cannot relent on his word. He had faith that God is going to give him victory.
Alikuwa na imani ya kwamba Mungu atampatia ushindi.
While others were full of fear.
Wengine walipokuwa wamejawa na woga, haleluya.
Hallelujah. Can you see? This was not a guy with a high level.
Unaona, hii sio kiwango cha juu.
Hallelujah. But it was a man who had the power of God.
Haleluya. Lakini kuna mtu alikuwa na nguvu za Mungu.
He was a man who had the power of God.
Alikuwa ni mtu alikuwa na nguvu za Mungu na alikuwa amepakwa mafuta na alikuwa anajua Roho wa Mungu alikuwa juu yake.
And he was anointed. And he knew the Spirit of God was upon him. That's what you need to know.
Hivyo ndivyo unahitaji kujua, hivyo ndivyo unahitaji kuamini na uanze kuinuka.
That's what you need to believe. And you begin to rise up. And then a demon, however big as Goliath,
Na pepo yoyote hata kama ni kubwa aje kama Goliathi, unaweza ishusha chini, kwa sababu sio wewe tena, bali ni Bwana anafanya kazi pamoja nawe.
you can bring it down. For it's no longer you, but the Lord working with you. Hallelujah.
Haleluya!
Is this not wonderful?
Si hii ni ajabu sana?
It is not glorious?
Si hii ni ya utukufu sana?
Now I know you rise up to take your victory.
Sasa najua utainuka uchukue ushindi wako.
You will not watch the devil working on your children.
Hutaangalia ibilisi akiwatesa watoto wako.
You will not watch the devil trying to bring havoc to your business
Hutaangalia shetani akileta mchafuko katika biashara yako ama pia kwa nchi.
or bring havoc to the country. You rise up.
Utainuka.
Listen, the biggest hindrance to healing the sick
Sikiza, kizuizi kikubwa sana cha kuponya wagonjwa na kutoa mapepo ni mambo matatu.
and casting out devils, there are three things. One is fear.
Ya kwanza ni uoga.
Fear because we have been taught wrong things.
Uoga kwa sababu tumefunzwa mambo yasiyofaa, ya kwamba hatuwezi toa hili pepo,
That we cannot cast out this devil. This type of sickness, only somebody who can heal it.
hii aina ya ugonjwa ni mtu fulani anaweza iponya.
It's not a man that heals.
Sio mtu ambaye huponya, ni Kristo ndani yako.
It is Christ in you. What you need is faith.
Kile ambacho unahitaji ni imani.
As far as the Holy Spirit is in you.
Ilhali Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe, kwa kuwa hujapokea roho wa uoga, lakini ni wa akili timamu na nguvu na upendo.
For we have not received the spirit of fear, but of sound mind, and of power and of love. The second thing is ignorance.
Ya pili ni kutojua.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we do not know that we have this power.
Kwa sababu hujui ya kuwa una hii nguvu, hutajua ya kwamba una hii mamlaka.
We do not know we have this authority. I mean, the word of God says in Hosea 4:6,
Neno la Mungu linasema katika Isaya, watu wangu huangamia kwa kukosa ujuzi.
my people perish for lack of knowledge. So the devil comes and slaps you and goes.
Ibilisi anakuja na kugonga kofi, anaenda.
He comes and takes your children and you watch him.
Anakuja anachukua watoto wako, unamwangalia, kwa sababu hujui kwamba una mamlaka ya kumshika.
Because you don't know you have authority to arrest him. Now I want to let you know you have authority.
Sasa nataka ukajua ya kwamba una mamlaka ilhali wewe ni mwamini.
As far as you are a believer, the authority is not only with your pastor.
Mamlaka yako haiko na mchungaji wako,
The authority is not only with your pastor,
sio tu mchungaji wake ambao ana mamlaka, pia wewe uko nayo kama mwamini.
but it's also with you as a believer. Some of us have gotten frustrated.
Wengi wetu tumefedheheka sana, tuna shida nyumbani, kuna mchafuko wa mapepo, na unajaribu kumpigia pastor simu, alafu unaambiwa ya kwamba hapatikani, unaanza kulia.
There is a problem at home. There is a havoc by demons. And you try calling the pastor. And then you are told, Mteja hapatikani. He cannot be found. You start crying. Cry no more.
Usilie tena, inuka kwa ile ambayo umeitwa ukafanye na ukabiliane na hiyo hali.
Rise up to what you call to do and deal with the situation. Hallelujah.
Haleluya.
The third one, I said fear. The second one is ignorance. The third one is unbelief.
Ya tatu ni kutoamini.
You have known.
Umejua, unasikia hii ujumbe, lakini unatia shaka kwa yale ambayo umefunzwa, lakini unaamini neno la Mungu.
You are hearing this message, but you are doubting me because of what you've been taught. But I'm leading you by the word of God. Be a Berea church.
Ukue kanisa la Berea,
Go and check what you've been taught and what I'm teaching you.
enda ukague yale ambayo umefunzwa na ile umeambiwa, na uamini yale Mungu amesema na itafanyika.
And believe what God has said. And it shall happen. If Christ dwells in you and you are full of the Holy Spirit, you can heal all manner of sickness and diseases.
Kama Kristo anakaa ndani yako na umejawa na Roho Mtakatifu, unaweza ponya kila aina ya magonjwa, unaweza toa kila aina ya mapepo kupitia Yesu anayekutia nguvu.
You can cast out all devils through Christ who strengthens you. Do you agree with me?
Unaamini pamoja nami?
Hallelujah. I want to give a testimony.
Haleluya. Nataka kupeana ushuhuda.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I have a few minutes.
Nina dakika chache.
Hallelujah. There was a time we just finished a mission in Timboroa, Eldoret.
Haleluya. Kuna wakati nilikuwa nimemaliza kazi huduma huko Timboroa Eldoret.
We were with a team.
Tulikuwa na kikundi
But then we are going to other mission in a school near Kabati.
na tulikuwa tunaelekea huduma ingine huko Kabati.
As you go to Kenol, you branch at Kabati and you go to a school. It's a girls' school.
Unapofika, kabla ufike Kenol, unaingia Kabati, unaelekea hiyo shule, na ni shule ya wasichana.
A girls' secondary school. So when we are coming back, I was left at Egerton University
Na tulipokuwa tunarudi, nikaachwa na wa huko university
because I had to attend a conference.
kwa sababu nilikuwa niende kongamano fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
That was organized by the agency where I was working.
Ambayo ilikuwa imeandaliwa na mahali ninafanya kazi.
So I remained behind by 2 days,
Kwa hivyo nikakaa nyuma kwa siku mbili na kila kikundi kinakaenda mbele yangu.
and the team went ahead of me. So I arrived at that school
Kwa hivyo nikafika katika ile shule, na kumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi.
on a Saturday. And it happened that that same day is when I was supposed to minister.
Na ikafanyika hiyo tu dakika nilikuwa nafaa nihudumu.
I arrived at around 11.
Nikafika hapo kama saa 5
So I was given to minister at 12.
na nikapatiwa niweze kuhubiri kama saa 6 hivi.
That's why I was called to stand and minister.
Hapo ndipo niliitwa nikaweze kuhubiri.
But immediately I took the microphone.
Mara tu nilipochukua kipaza sauti, haleluya.
Hallelujah. Immediately I took the microphone.
Mara tu nilipochukua kipaza sauti, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. I got a note from the teacher on duty.
Nikapata karatasi kutoka kwa mwalimu ambaye ilikuwa zamu, na ilikuwa inasema
And it was saying, you have been given 15 minutes to preach.
umepewa tu dakika 15 ya kuhubiri, kwa sababu baada ya hiyo,
Because thereafter, there was going to be a service for praying for the candidates of Form 4.
kwa sababu baadaye kutakuwa na ibada ya kuombea wanafunzi wa kidato cha 4,
And the parents had already arrived.
na wazazi walikuwa washafika.
I don't know if it was you.
Sijui kama ingekuwa wewe
You have come with a message for 1 hour or 40 minutes.
umekuja na ujumbe wa lisali moja ama dakika 40 na umepewa dakika 15, labda nikamgeukia Mungu kwa sababu alikuwa anafanya kazi pamoja akidhihirisha neno lake.
And you are given 15 minutes. But I turned to the Lord because He was walking with me, confirming His word. So I said to the Holy Spirit, did you hear that?
Nikamwambia Roho Mtakatifu, umesikia hiyo?
We have been given 15 minutes.
Tumepewa dakika 15.
That's what you're going to use.
Hizo ndizo tutatumia.
Hallelujah. The hall was packed with almost 1,000 students.
Haleluya.
The hall was packed with 1,000 students.
Huo ukumbi wote ulikuwa na wanafunzi 1000.
So I asked the Holy Spirit, what do we do now?
Kwa hivyo nikauliza Roho Mtakatifu, tufanye nini sasa?
I opened the Bible as led and I read one scripture.
Nikafungua Biblia na nikasoma andiko moja.
And then I preached for 5 minutes.
Alafu nikahubiri kwa dakika 5.
I told the students, stand up.
Nikaambia wale wanafunzi simameni.
All girls and teachers, 1,000 girls and teachers, they stood.
Wasichana wote 1000 na pamoja na walimu wakasimama.
And then I raised my hands and I prayed.
Alafu nikainua mikono yangu na nikawaombea.
And then I said, the Holy Spirit, we were given 15 minutes.
Na nikaambia Roho Mtakatifu, tulipewa dakika 15.
Now I read these people to your hands.
Sasa naelekeza hawa watu mikononi mwako.
Confirm your word with signs for real.
Dhihirisha neno lako, ona ishara zikifuatia.
And after I finished praying, as I was still praying, the power of God fell.
Na baada ya kuomba, nilipokuwa tu naomba, nguvu za Mungu zikaanguka.
Hallelujah.
Haleluya.
And when the power of God fell, the whole hall, girls was rain.
Na nguvu za Mungu zilipoingia, ukumbi wote wao wasichana wote wakaangushwa na Roho Mtakatifu.
by the Holy Spirit. Others were getting healed. Others were getting delivered
Wengine wakaponywa, wengine wakaokolewa na kupitia nguvu za Mungu.
by the power of God. And teachers were shocked.
Na walimu wakastuka, hawajaiona jambo kama hili.
They had not seen something like this. They thought the students are fainted.
Walikuwa nadhania ya kwamba wamezirai.
So they started fanning them with papers.
Kwa hivyo wakaanza kuwapea hewa na kutumia karatasi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
What was supposed to be a 15 minutes service,
Ile ibada ambayo ilikuwa inafaa kuwa ya dakika 15,
the Holy Spirit operated on those people for 2.5 hours.
Roho Mtakatifu akafanya kazi kwa masaa 2.5.
When I finished for the 15 minutes, I went out.
Nilipomaliza zile dakika 15 nikatoka na nikaacha Roho Mtakatifu akatumia masaa 2.5.
And I left the Holy Spirit. He worked on them for 2.5 hours. Never limit God.
Usiwahi zuilia Mungu.
When you go to church, don't go limiting God's time.
Ukienda kwa kanisa usitilie Mungu kiwango.
When I was outside, they brought to me two girls who are possessed with demons.
Nilipokuwa nje wakaniletea wasichana wawili ambao walikuwa wamepagawa na mapepo.
Hallelujah. And when the girls came to us, when I held one of them,
Haleluya. Na wasichana walipokuja nikashika mmoja wao, wakaanza kuongea na wakasema, tumekunywa damu ya watu wengi, tumekunywa damu ya wanaume wengi, na pia yako tutaikunywa.
they started speaking. And he's saying, we have drunk many people's blood. We have drunk many men's blood. And we are also going to drink yours also. Why am I teaching you this?
Ni kwa nini nawafunza?
You have power to cast out all devils.
Uko na nguvu ya kufukuza kila aina ya mapepo.
Hallelujah. At these sayings,
Na katika haya maongeo walipokuwa wananena,
when they were speaking, one of the pastors, a man we were with,
mmoja wa wachungaji tuliokuwa pamoja akakimbia, akatoroka kwa uoga, na nikawapatwa pale ni huru.
took on his heels. He ran off in fear. I was left with another minister who was a pastor. Amen.
Alikuwa mtumishi.
Glory to God. And with my fellow pastor, we casted out these demons
Haleluya. Na tukiwa na mchungaji mwenzangu tukatoa haya mapepo katika jina la Yesu, na hawa wasichana wakawekwa huru.
in the name of Jesus. And these girls were set free. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. Oh, what a glorious Jesus we serve.
Oh, ni Mungu, ni Yesu wa utukufu wa aina gani ambao tunatumikia?
In his name we shall cast out devils.
Kila watu watatoa mapepo, kila nguvu na imepewa Kristo.
All power is given to Christ. He is seated in heaven above all.
Ameketi mbinguni zaidi ya wote,
And it's this Christ that is at work in you.
na ni huyu Kristo ambaye anafanya kazi ndani yako.
So you can do it.
Kwa hivyo unaweza fanya, unaweza toa kila aina ya mapepo, unaweza ponya wagonjwa na kila aina ya magonjwa,
You can cast out all devils. You can heal the sick and all manner of sickness, whether cancer, diabetes, whichever, even COVID.
kansa, saratani, sukari, hata COVID.
This power he has given to the church.
Hii nguvu amepea kanisa, na kanisa ni mwili wake.
And his church is his body. Hallelujah. And he releases this power in and through his body,
Haleluya. Na anaachilia hii nguvu kupitia ndani na kupitia mwili wake ambao ni kanisa, ambao ni wewe na mimi.
which is a church, which is you and me. Let me go quickly as I finish.
Wacha niende haraka ninapomaliza.
Ephesians 1:19, going all the way to 20, 23.
Waefeso 1:19 tukiendelea hadi 20.
And it says that Paul was praying for the church,
Paulo alikuwa anaombea kanisa
that the church may know the exceeding greatness of his power
ili wajue wingi wa ukuu wa nguvu zake kwa wale ambao wanaoamini,
that is towards them who believe, according to the mighty working power of his mighty, according to the working of his mighty power.
kulingana na kufanyika kwa kazi kwa nguvu yake kuu.
Verse 20, which God worked in Christ
Mstari wa 20, yule Mungu ambaye anafanya na Kristo
when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenly places.
alipomfufua kutoka wafu na akamweka katika mkono wake wa kuume huko mbinguni.
Paul is praying for the church
Paulo anapohubiria kanisa ili wakaweza kujua nguvu za Mungu ambazo zilimfufua Kristo.
that they may know the power of God that raised up Christ. Hallelujah. When God raised him up from the dead
Haleluya. Wakati Mungu alimfufua kutoka kwa wafu
and set him above all principality,
na akamweka juu ya mamlaka yote, nguvu zote,
power, might, dominion,
nguvu zote na mamlaka
above every name that is named, not only in this world,
na kila kitu ambacho kina jina, sio tu hapa duniani na pia kila ile dunia itakayokuja.
but also in the world to come. And the Bible says he has put all things under his feet.
Na ameweka hii yote chini ya miguu yake,
And he gave Christ to be the head of all things to the church,
na akaweka Kristo akawe kichwa cha haya mambo kwa kanisa, ambaye ni mwili wake,
which is his body, the fullness of him who fills all in all.
ukamilifu wa yeye ambaye anajaza wote.
Paul is praying for the church
Paulo anaombea kanisa ili ikajue mahali pake pa mamlaka, kwamba iko katika Kristo, anaketi pamoja naye.
that it may know its place, its place of authority, that it is with Christ, seated with him, because Christ is the head of the church, and the church is his body.
Kristo ndiye kichwa cha kanisa na kanisa ni mwili wake.
He is seated at the right hand of God, the place of authority and power.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu, mahali pa mamlaka na nguvu.
And where the head is, that's where the body is.
Na mahali kichwa kilipo, mahali hapo ndipo mwili upo.
Where Christ is, that's where the church is.
Mahali Kristo yupo, hapo ndipo kanisa lipo.
Hallelujah. That's why in Ephesians 2,
Haleluya. Na ndio katika Efeso 2 Biblia inasema tulipokuwa tumekufa katika dhambi,
the Bible says, when you are dead in sins, he has made us alive together with Christ.
alitufanya tukawe hai pamoja na Kristo.
By grace you are saved.
Kwa neema tumeokolewa
And has raised up together with him.
na tumefufuliwa pamoja naye
And you have been made to sit together with Christ
na tumefanyika tuketi pamoja na Kristo katika mahali pake mbinguni.
in the heavenly places. You are here, but you are connected to Christ
Ulikuwa hapa lakini umeunganishwa na Kristo kwa kuwa ameketi mbinguni.
because he is seated in heaven. The authority you carry is of where he is seated.
Mamlaka ambao umebeba ni ya mahali ambao anaketi.
The power you carry is the power of what he has.
Ile nguvu ambayo unabeba ni nguvu ya kile ako nacho, kwa kuwa wewe ni mwili wake,
For we are his body, and his very life and power flows in us.
na uzima wake na nguvu yake inamiminika ndani yetu na kupitia sisi.
And through us, and through us. He is Emmanuel, God in us and God with us.
Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi na Mungu pamoja nasi.
In him we move, in him we live, in him we have our being.
Mpaka ndani yake tunatembea, tunaishi ndani yake na tunakuwa na utu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God. As we witness Christ, we will do the miracles.
Utukufu kwa Mungu. Tunaposhuhudia Kristo, tunafanya miujiza, tunafanya ile kazi alikuwa anafanya, tunakuwa kama yeye.
We will work the works he was doing. We become like him. Mark 16 has told us,
Marko 16 imetuambia
all those shall bring, this sign shall follow them.
ati wale ambao wataamini, hii ishara itawafuata, hizi ishara zitawafuata, kwa kuwa Biblia imetuambia katika mstari wa 20, Mungu akienda pamoja nao, akifanya kazi nao, akidhihirisha neno lake na ishara zikifuatia.
This sign shall follow you. Because the Bible has told us in verse 20, the Lord going with them, working with them, confirming the word with his signs following. Hallelujah. And I want to finish with Matthew 28:20.
Haleluya. Nataka kumalizia na Mathayo 28:20.
Be of that verse.
Katika huo mstari Yesu anatuambia, niko pamoja nanyi kila wakati hadi mwisho wa dahari.
Jesus tells us, I am with you always, even to the end of the world. You want to know him and see him in his power, at the right hand of his power.
Unataka kumjua na uone nguvu zake na mkono wake wa kulia wa nguvu unafaa kuushuhudia.
Begin to witness. God bless you.
Mungu akubariki.
Shalom, shalom.
Amani, amani.
I will see you next Sunday.
Nitaonana Jumapili ijayo.
Amen.